Na mtu anafikiria sema hivi hata madeni yanaisha. Tena kwa Yesu madeni yanaisha kirahisi zaidi.
Amen.
Si alitulipia madeni?
Amen.
Na nyie mnaimbaga na kale wimbo kazuri. Kaniimbeje kale wimbo?
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti.
Ehe. Ehe.
Alilipa
Haleluya.
Amen.
Kumbe madeni yalianza kulipwa.
Amen.
Hutu madeni tunakuja kwako ni tupepo.
Amen.
Kuna pepo. Kuna pepo la madeni linaweza kumfuata mtu. Ukitaka kujua kwamba ni pepo la madeni, angalia pesa unayokopa, utajua ni pepo la madeni. Mtu anakopa pesa, anakopa 100,000 alafu analipa 150,000. Hivi hilo deni au umetekwa wewe? Ni deni hilo?
Hapana.
Sio umetekwa?
Ndio.
Maana kwanza anayekupa hiyo pesa, anayekopea pesa, mnafanana. Kama sio pepo, limekupekwa pepo. Na lengo tu ni kuaibisha. Kwa sababu mkopo 100,000 unafanya kitu gani? Kwa haraka haraka. Utafanya biashara gani?
Hamna.
Hasa mji huu. Unafanya kitu gani? Kama hujajiingiza kwenye utumwa. Sasa haya madeni ya kipepo huwa yanakimbiliaga kwenye ufahamu. Yanaingia kwenye ufahamu. Yakiingia kwenye ufahamu, huwezi kumwabudu Mungu.
Ndio.
Haleluya. Kuna madeni ambayo kama Yesu alilipa, kuna madeni hata unasema anadaiwa benki. Huyu mtu ana ufahamu, alikuwa na lengo la kibiashara, kwa sababu kukopa sio tatizo. Tatizo nakopa pesa shingapi na ni kwa nani nakopa pesa hiyo?
Ndio.
Maana nakopa 100,000 nataka kufanya biashara. Biashara gani? Ehe. Mwangalie jirani yako, mwambie unafanya biashara gani? Kwa 100,000.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kama 100,000 unalipa 50,000 riba, wewe umewekwa kwenye utumwa, hilo ni pepo na litakuzuia kuomba, hautaomba. Na huwa deni dogo linauma kuliko deni kubwa. Deni la benki haliumi kwa sababu wewe hujajiwekeza kule, umewekeza kitu kikubwa, dhamana yako ipo. Wale benki hawakutazami wewe, wanatazama dhamana. Hata leo ukitoroka wanaenda kwenye dhamana, lakini tumadeni unadaiwa wewe, 100,000 unadaiwa wewe, dhamana yake kochi za ndani mwako, na ndio unakalia hizo.
Ndio.
Haleluya. Sasa kinachofanya umie ni kwamba unajua nimeshindwa kulipa, muda wote unabeba tu kochi na KTV, ndio kinaanza kukuumiza, kinaingia kwenye ubongo wako. Haleluya. Maana dhamana iko ndani yako, mmekubaliana kati ya wewe na yule aliyekupa, na kuna wakati unaweza ukaukopa umasikini wake ukawa kwako.
Ndio.
Unampokea umasikini, usipokee umasikini kwa mtu.
Amen.
Na ni bora akwambie hii 100,000 nakupa, sio nakopesha. Na ndio maana tusako twa uongo twingi sana. Utaona kuna mtu yuko hapa naye ni mkopeshaji hapa hivi, yupo mkopeshaji eh? Kuna watu wanakopesha hela? Hamna. Wote wakopaji. Wote ni wakopaji. Haleluya. Tunataka watu sasa wakakopesha.
Sio wakope. Na ndio andiko linasema tutakopesha, sio tutakopa. Sasa mwingine anakuambia ndaishije bila kukopa? Wewe ulizaliwa ili ukope?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Na madeni ninayosema ni madeni yanaitwa kausha damu. Haya ni pepo, kama ni ya kausha damu si pepo.
Yeah.
Ndio maana limeitwa jina kausha damu kwa sababu ni pepo. Lakini mkopo haukaushi damu.
Amen.
Mkopo unakuinua kwenye uchumi. Na mkopo gani huo unaosema?
Amen.
Ni mkopo ambao unakopewa benki na labda sako si kubwa kidogo zinaubia na benki. Pesa unayochukua hata wewe mwenyewe unajua kabisa, hata kama watanifuatilia nina kagari, nimenunua kagari kwa huo mkopo.
Amen.
Sisi unanunua hata kiatu cha kukimbilia hauwezi kununua. Unachukua pesa ambayo kiatu haitoshi. Hivi unafahamu kuna kiatu cha zaidi ya 200,000?
No.
Haleluya. Sasa wewe unakopa 100,000, si ya vitenge hiyo, si ya waksi, ni mkopo huo.
Amen. Amen. Hapana.
Wapo waliokopa 100,000 hapa na anadaiwa 130,000. Yuko hapo hapa.
Naikataa hiyo.
Yesu wewe. Anasema hii itakuwa yangu. Ni ya kwako ifutike.
Amen.
Hatutaki ukaushwe damu.
Amen.
Tunataka uishi ukakopeshe, sio ukakope hizo. Na ukikopa uende benki. Yesu wewe. Wangapi mmekopa benki? Benki huwezi kukopa 100,000. Hiyo ni ya kufungulia akaunti.
Amen.
Huwezi kukopa 100,000. Haleluya.
Amen.
Benki tunakopa zaidi 500,000 kwenda juu. Tena ni 1,000,000 sehemu zingine.
Milioni 2.
Mpaka 2,000,000 kwenda juu. Benki. Sasa hiyo 2,000,000 kwenda juu hawajaangalia kochi zako.
No.
Wala hawajui kochi zako wala TV
Wala nyumbani kwako.
wala nyumbani kwako. Zamana aliyoweka ndio iliyobeba matatizo yako, sio wewe. Wakati fulani wewe kopa, nunua hata gari. Zunguka jinome, yani ukoo mzima hujaizunguka, zunguka hilo gari, jaza mafuta. Wakukopa ili wakudai kihalali. Yesu.
Amina.
Sasa unakopa unaishiwa hata wewe ulinunua nini? Mpaka zinaisha. Hata bodaboda ya zamani umeshindwa kununua.
Ndio.
Si ondoe mikosi ukanunua hata bodaboda ya zamani.
Amen.
Na wewe uonekane uliwahi kopa ukanunua bodaboda. Sasa 100,000 hata ukikodi ka bodaboda kwenda Shinyanga haitoshi 100,000.
Ndio.
Eh?
No.
Inatosha?
Hapana.
Sasa unakopa 100,000 unapeleka wapi? Unajiletea matatizo huko, utashindwa kuomba. Utashindwa kuomba. Ni pepo, ni mbinu ya adui yako, na ndio maana utu zako sio 100,000 ni twingi. Kwa sababu natafuta watu kama wewe. Wewe toka huko.
Amen.
Toka huko kwa jina la Yesu.
Ndio.
Twingi, yaani sasa hivi hata ukitoka hapa na wanajuana. Wamama wanajuana. Wanajuana. Utasikia mama nani una habari. Kuna chimbo. Ukisikia chimbo, ujue kuna mkopo wa 100,000. Alafu unarudisha 130,000. Alafu ile inakutengenezea sherehe unapoenda kukopa. Inakutengenezea wepesi. Unaona furaha. Alafu ona sasa, unaenda kukopa 100,000, hawakupi 100,000, wanakupa 90. 92. Eti nyingine ada, unasoma. Haleluya. Akili inakuwepo wapi? Alafu unarudisha 100,000 na 30. Na umechukua 90 na hivi wewe unalipa ada, unasomea nini? Unasoma nini? Unasomea marejesho. Nataka miongoni wale wanaodaiwa Mwanza wewe upungue kwa jina la Yesu.
Amen.
Makanisani watu wamepungua, wako huko mitaani, anaongea peke yake. Na leo inawezekana yuko huko mitaani anatafuta marejesho na hapati kwa sababu hajaja ibadani, hatapata.
Yeah.
Ukija hapa wepesi utatokea. Na sasa hivi ninapoongea amani inaingia ndani yako.
Nyumbani nadaiwa sana na mawazo, ningeenda ibadani, kwa mawazo haya siendi ibadani. Ha. Deni naisha nyumbani. Mlipa madeni toka msalabani yuko hapa. Anayekulipia deni yuko hapa. Unaweza kuona msilaumiane ukikutana njiani ukiona mtu hajakusalimia. Unaona mtu anatembea anaongea peke yake. Utafikiri anakemea pepo. Hamna. Madeni yamejaa kichwani. Mpaka kigusa rahisi kama nywele ziko hivi kwa amenyoa.
Ndio.
Unaona wanawake wamenyoa kipara, unafikiri anapenda. Anahisi nywele zimezidi. Ananyoa, anajigusa hivi, anaona kama bado zipo nywele.
Ndio.
Anatembea peke yake, mdada wa watu.
Ndio.
Hata kitenge kinaanguka hajui. Anaongea tu. Haleluya. Wewe mtu akikupita njiani usimlaumu. Kuna kitu kimemwingia kinaitwa kausha damu. Kimekausha damu, kimeacha tu ya kusema sema peke yake. Na hana majibu. Njoo hapa upate majibu yako kwa jina la Yesu. Ngaya wewe uliyekuja leo na marejesho hayo, najua ni kesho. Maana kesho ndio amekwambia upeleke, afu ni saa 10. Mwingine ameambia saa 5, kesho saa 5. Mwingine ameambia saa 10 jioni wakutane pale, apeleke marejesho. Kesho. Tena kesho wako wengi kweli. Kesho wachache wameambia Jumanne. Wale wa Jumanne wale na wao wanasubiri kunyolewa. Unaona mwenzako anyolewa na wewe tia maji. Jumanne atakiwa apeleke. Hivyo ametulia hapa sasa hizi. Nilivyosema hivi ni kama nimegusa kidonda fulani. Maana ni kesho, afu sasa hivi hapo alipo hana hela.
Ndio.
Hana.
Ni kweli.
Na amekuja hapa, hata ningeanza kuhubiri chochote asingenielewa.
Ndio.
Kwa sababu hana hela marejesho kesho. Yesu oye. Na yule mama anajua leo umekuja kanisani, amekusamehe.
Ndio.
Maana jana wengine mliambiwa upeleke, upunguze, ukupunguza, leo umekuja ibadani. Mungu akusaidie leo. Leo upokee neno la kufuta madeni. Na madeni yafutike kwako kwa jina la Yesu. Yafutike kwako kwa jina la Yesu. Na amekuja hapa natamani hata muda usiende haraka. Wacha tu muda uende haraka. Upone pone angalau ufike kesho.
Ndio.
Alafu kwa sababu umekuja ibadani, nakupa upako wa kutokudaiwa ovyo.
Amen. Amen.
Hiyo roho isikuaibishe kwa jina la Yesu. Hiyo roho isikuaibishe kwa jina la Yesu. Isikuaibishe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa nini nimesema haya? Katika sehemu ambayo mama wanawake wanaaibishwa ni Mwanza.
Ndio.
Lakini pia akikopa mama, akikopa mwanamke, hata mwanaume anaingia kwenye janga hilo. Kwa sababu anapokimbia mke wako na unapenda uwe naye, hilo ni janga hilo.
Ndio.
Unaona mke wako tu akimbia ndani ghafla amezama chumbani, uelewi ni nini? Kumbe alikopa siri siri kwa hujui. Sasa unamuuliza, mbona nakimbia mke wangu? Anatoka. Sasa unajua labda kuna kitu. Unatoka nje ushangaa mama wako mlangoni. Sasa unaogopa kuuliza kwa sababu siku anakopa hakushirikishwa mwanaume. Jamaa amesimama mlangoni. Mnasemaje? Tulikuwa tunamuulizia mama nani? Sasa jamaa anajua amekimbia kwa ajili yao. Anaambia ametoka. Hapo amekusaidia. Wakiondoka narudi ndani. Wewe umewakimbia wale kwa sababu gani? Maana hukumwambia. Haleluya. Hukumwambia kwamba unakopa hiyo 100,000 na hajaiona. Na mnafanyaga kitu kamoja kale. Unakopa huku, eti upeleke huku uchukue nyingi. Alafu unachukua huku, huku umechukua 100,000, huku na 300,000. Unapeleka 100,000 uchukue 300,000. Alafu hawakupi 300,000 kamili, wanakupa 270,000, 30 amekukatia tena huko. Wewe unalipa 300,000. Unahama na zile, wamesema huku ukipeleka 300,000 unachukua 1,000,000, unaenda tena huko. Hivyo hapo unakuwa umerogwa na nani?
Shetani.
Eh?
Shetani anakuroga.
Ni shetani. Shetani anakuongoza kwenye hela, ukakope hela. Sio mwenyewe hapo.
Ndio.
Wewe unachukua 100,000, ukachukua 300,000, unachukua 270,000, wamekukata.
Kwenye milioni 1 unapeleka, ili uchukue milioni 1 unapeleka 300,000, alafu hawakupi tena milioni 1, wanakupa 850,000 au 950,000, 50 imekatwa, unatakiwa ulipe milioni 1. Huku 300,000 umepewa 270,000, kule 100,000 walikupa 98. Haleluya! Hivyo nani amekuroga? Alafu unajiona mjanja kabla haja kudai, au unajiona mjanja? Ngoja uanze kupitia madirisha ndio utajua kwamba ulikuwa sio mjanja wewe. Maana nilisema wakati ule kuna watu aliacha kupita mlangoni, maana ni sugu wa madeni. Kwa inabidi aache dirisha lake lenye nondo kubwa kubwa kidogo. Watoto wanapita mlangoni, yeye anapita dirishani.
Ndio.
Kwa hiyo wanasubiri mlangoni, wanajua atakuja tu, hatuondoki. Kumbe alishaingia zamani, amelala, amepita dirishani, pamekolea dirishani kama mlango, kwa sababu kila siku anapita kama watoto wanakuja mlangoni, nakuta watoto wanacheza hapa, anauliza mama yenu yupo? Hadi watoto hawajui kwamba upo. Kumbe uliingia dirishani, umezama chumbani kimya kimya, maana atakuaibisha. Mama yupo, ila amesema tuseme hayupo, ila yupo chumbani.
Tuseme. Ndio.
Na ndio kauli ya watoto, hiyo kauli safi sana. Watoto safi, wameokoka watoto.
Ndio.
Ukijificha hawasemi mama amejificha, wanasema kama ulivyoambia. Mwambie watu wakija hapa kwamba mimi sipo, ila nakuwepo ndani. Mama amesema mkija tuwaambie hayupo, ila yupo wapi? Haleluya! Wanakuaibisha. Na watoto wako walikuwa hawajui unaingia dirishani. Siku moja anakuja kubanwa kwenye dirisha, wanakuja kukuta dirishani, unaomba msaada. Siku anapiga kelele, mama atolewe kwenye dirisha, yote yamebanwa, haya yameshapita ganda hapo hapo. Umesahau kwamba unanenepa, dirisha lako sasa hivi imekuwa dogo, unajipenyeza hivi, unabaki hapo hapo.
Ndio.
Anayekuokoa ndio yule anayekudai. Unaanza kuuliza mama nani, wewe ni mwizi. Unashindwa kusema kwa nini napita dirishani. Maana yake ulikuwa unamkwepa huyo. Kwa nini yote hayo? Kana huyu anayelipa madeni yote. Huyu Yesu analipa madeni yote. Na leo akulipia kwa jina la Yesu. Leo yale madeni ya kichawi yote yafutike.
Amen. Ndio.
Kuna mtu sasa hivi anadaiwa kariba, mtu wa watu anachukua 30,000 tu. Anadaiwa mpaka saizi 80.
Ndio.
Na wameshikilia ka TV.
Ndio.
Watu TV tumeshikwa tu kweli. Nakiona kampe kaiwa ka flat, anaenda kukasotea na imefika 700,000. Wewe 700,000. Ulipe 700,000, sikanunue nyingine. 700,000 hewa, unaenda kulipa hela hewa. Ulichukua 30, unafika 700,000. Achana nayo hiyo. Kanunue ya kwako nyingine. Itakuwa sio akili. Mwachie. Mwachie jinome. Na ndio maana Mwanza kufanikiwa inakuwa ni ngumu. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa. Wamekaa kwenye pesa za kunyonga, za kudhulumu. Mtu unayemfanyia hayo, kwanza naona ni mjane na alikopa kwa sababu watoto waishi vizuri. Alafu huyu mtu anamtengenezea riba huyu mama. Hivyo nafikiri kuna maendeleo hapo? Kuna mafanikio hapo?
Hamna.
Si bora hao wanaojua kukimbia mbio, hata ukichukua kama hao hapa mabinti binti hao. Akikopa pesa ukimfuatilia na mbio huyo, ndio huyu, huyu ndio fuatilia sana huyu mpaka anyoke.
Ndio.
Hivi leo nimesema hivi, kuna watu wanapigiwa simu hapa ya kudaiwa.
Ndio.
Wangapi wanasema nataka nimfunge asinipigie. Asinipigie simu ya kunidai. Ametaka mpigie simu ya kudaiwa. Sinyosha mkono hivi kama unataka. Tufute huyo jamaa asikupigie simu ya kudaidai huyo. Maana atakusumbua, atakuharibia ibada yako. Maana kabla hajatoka hapa tukimaliza ibada atakupigia simu. Ukifika tu pale anakupigia simu. Wewe kaa jikaushe tu hivi, akipigia simu akikutinga usinipigie simu wala usiniambie chochote. Na nyumbani kwako utakuwa kwa moto. Maana nimesema nyosha mkono nikufutie, umetulia. Utafika pale akupigia simu na atakufuata nyumbani kwako. Na kama huna simu atakuja. Anapajua kwa sababu mlipokuwa mnaelewana mlikuwa nyumbani kwako. Atakuja ili akuaibishe. Na sisi tuliokoka mara nyingi adui yetu anatafuta kutuaibisha tu. Yeye anajua kabisa sio ameokoka huyo. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kuhubiri kwa sababu hana uwezo wa kuhubiri. Maana nao mdai wote ni choka choka, wote waliochoka choka.
Ndio.
Unamhubiria nani?
Maana ukienda kwambia wewe umeokoka nini? Na ninakudai. Umeokoka nini? Mbona mimi nakudai? Unanyong'onyea, huwezi kumhubiria. Kwa hiyo umejifungia, huwezi kuhubiri. Hata wewe mwalimu mzuri namna gani? Lakini kama kuna kitu ni sababu ya kuzuia mtu asikuelewe, hawezi kuelewa kwa kile ambacho umemfanyia, hasa kama anakudai deni, huwezi kumhubiria. Maana ni mbali na maandiko yako. Maandiko yanasema mtakopesha, mtakopa. Alafu wewe anayekudai ndio amechoka choka huyo. Hata viatu hana. Alafu wewe una viatu. Umemkopa anayevaa eboebo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nataka madeni yote yaliyoletwa kichawi yafutike.
Amina.
Sema nayafuta hayo. Nafuta. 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 Haya, futa mwenyewe. Futa, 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 futa.